Kero ya pili, ninyi mnalima upande wa Kenya, mnafanya shughuli zenu za mazao upande wa Kenya, na Wakenya wanakuja kununua mazao upande wetu, upande wa Tanzania, na wapo wengi tu wanaingia na magari mpaka huku. Kwa hiyo sisi tunategemeana, sisi tunawategemea jirani zetu hao wa Kenya, na Wakenya wanatutegemea sisi jirani zao Tanzania. Na hii ni mipaka tu walioweka wazungu, lakini ukimwangalia mtu, nilikuwa naongea na viongozi pale kwenye mpaka upande wa Kajiado, ukiwaangalia huwezi kujua kama ni Mkenya au huwezi kujua kama ni Mtanzania. Hata nyie nikiwaangalia huwezi kujua kama nyie ni Wakenya au ni Watanzania, lakini ni mpaka tu ule ambao uliwekwa na wazungu. Sasa mipaka haiwezi kututenganisha, haiwezi kutenganisha undugu wetu sisi. Kwa hiyo pia nimepata nafasi ya kuongea na kiongozi DC wa Kajiado kumueleza hizo kero ambazo mnazipata, na ameahidi kwamba ataenda kuzifanyia kazi mara moja. Lakini pia nimeongea na mwenyekiti upande wa Kenya wa hiki kijiji ambacho mko karibu nacho, amenihakikishia usalama wenu kwamba sasa hivi hatakamatwa Mtanzania yoyote yule, kwa sababu hata sisi tusingependa tuanze kuwakamata Wakenya upande wetu, na wapo wengi, si ndio? Si kuna Wakenya wengi tu huko. Sasa wakifanya hayo na sisi tukafanya hayo, tutaanza kuleta vurugu. Na rais wetu ni rais mwenye amani, ni rais mwenye upendo, rais ambaye hana makuu. Angependa watu waishi kwa kuheshimiana, watu waishi kwa kutegemeana, watu wafanye shughuli zao. Na nina uhakika pia Mheshimiwa Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta, naye ni rais ambaye hana makuu, ni rais mwenye upendo, mwenye rais ambaye anapenda ushirikiano. Na rais huyu amekuja Tanzania mara nyingi, na bahati nzuri amepita kwenye mpaka wetu pale, hata mimi nimekutana naye. Na siku zote yeye amesisitiza undugu na umoja kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo marais wetu wote wa upande wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na upande wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, wote wanasisitiza ushirikiano mwema. Kwa hiyo viongozi wengine hawa wasiingie kuvuruga umoja wetu tulio nao. Kwa hiyo endeleeni kufanya shughuli zenu upande ule, lakini endeleeni kuheshimu sheria zilizowekwa na upande wa wenzetu wa Kenya. Kama wamesema ukiwa kule uvae barakoa, vaa barakoa. Kama wamesema kwamba ufanye moja mbili tatu, fanya. Kama vile ambavyo Tanzania pia ina sheria zake. Nafikiri tuko pamoja. Kama vile ambavyo hatutaki mtu avunje sheria akiwa Tanzania, ndivyo ambavyo hatutaki mtu avunje sheria akiwa Kenya. Kwa sababu ushirikiano wetu wa Afrika Mashariki, lakini pia undugu wetu na sisi na Kenya ni wa mababu na mababu, hata kabla mipaka haijawekwa. Kwa hiyo muendelee kufanya shughuli zenu zile za uchumi upande wa Kenya bila kuvunja sheria. Lakini pia tumeondoa lile geti. Unapotengeneza mageti, unaanza kutengeneza mambo ya rushwa. Unapotengeneza mageti, unaanza kutengeneza urasimu usiokuwa na sababu. Kwa hiyo tumeondoa geti lile, na nimetoa agizo mtu yoyote asiweke geti pale.
Watu wapite kama wanavyopita sehemu nyingine kufanya shughuli zao za ujirani mwema. Ila unapokuwa kule kuna uongozi kama ulivyo uongozi upande huu. Fuata sheria utakazoambiwa kule.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.